Tunakwenda kwenye hatua ya Muhammad. Muhammad picha yake ndo hii hapo. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Picha yake ndo hii hapa. Lakini hapa juu pana jina limeandikwa Ahmad. Alafu hapa pana kijiti. Lakini hiki kijiti ukigeuza hivi imeandikwa Adam. Lakini mdomoni mwake hapa ndipo mimi sasa, yani Muhammad, tunaposema kwamba ni mtume wa mwisho, na mimi nawaambieni Muhammad sio mtume wa mwisho, majibu anayo yeye mwenyewe ndo hapa. Kwa hiyo sura yangu ni hii. Kwa hiyo kijiti chake ambacho alipewa na Nabii Isa amenikabidhi mimi. Kwa hiyo amekuja moja kwa moja hiki kijiti hapa kwenye mdomo wake, maana jicho si hili, hii sura yake. Kwa hiyo hapa ni mdomoni. Kwa hiyo kijiti ndo hiki ananikabidhi mimi, sura yangu ndo hii. Nadhani sura mnaiona ya kwangu mimi, hii hapa, hii hapa, hii. Amuioni sura yangu hiyo, hii hapo. Huyo ndo Adamu, ndo mimi. Huyo ndo Adamu huyu. Kwa hiyo mtume wa tatu ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam amenikabidhi mimi, sura ni hii hapa mnaiona, na jina lake Ahmad ni hili, na mimi ndo huyu. Sasa kwa sababu mimi ameniweka kwenye jicho lake Subhana wa Ta'ala, mimi ndo nifahamu. Kwa hiyo hapa hapa ukifanya hivi, ukigeuza kwa upande mwingine, yani kwenye sura yangu mimi hii hapa hapa, huyu mwenzangu yuko kwa hapa, kuna kichwa hapa, hiki mnachokiona kimejichora kwa hapa. Kuna kichwa kimejichora, yani kinajichora hapa. Unaona, yeye kichwa chake ni kikubwa kidogo, yani amewekwa kwenye ukubwa kuliko mimi. Kwa hiyo mimi ndo huyu huyu hapo, huyu hapo. Kwa hiyo mwenzangu yuko kwa upande huu hapa hapa, kichwa chake hiki kinajichora kwa huku. Huyu ndo mtume wa mwisho. Kwa hiyo mimi ndo ambaye napokea ndo huyu. Nadhani picha yangu ndo hii hapa, mnaiona hii. Hii hapo. Huyo ndo mimi Adam, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo huyu. Kwa hiyo muone tumetoka kwa Musa, na Musa aliwekewa nini mdomoni mwake? Picha yangu. Tumekwenda kwa Nabii Isa Yesu, mmeona kilichofanyika. Sura yangu iko kichwani kwake, mdomoni mwake, lakini mimi wakati anaumbwa mimi ndo niliyemkinga, nimeona na picha mmeziona. Sasa muone Muhammad. Huyu Muhammad amewekewa nini hapa? Amewekewa picha yangu. Kwa hiyo ninaposema mitume wote Mwenyezi Mungu walitumwa na kitu kimoja tu, ndo hapa muone hii hapa. Sasa hii picha ina maelezo mengi, lakini naenda kiharaka haraka. Ingine ni hii picha. Hii ni picha ya Muhammad. Hii nataka muione. Sasa hii iko kwenye weupe weupe kidogo na ionekane vizuri. Hii ni picha ya Muhammad, sura yake ni hii, amevaa kofia, anaangalia huko. Hapo hapo inaonekana vizuri kidogo. Hii sura nyeupe hii hapa ya Muhammad. Hii hapa. Huyu ndo Muhammad, huyu hapa. Huyo sura yake ni hii hapa nyeupe hii hapa, amevaa kofia. Sasa mnaona hiki kitu kilichoko hapa, hiki amewekewa sura yangu hapa.
kama ninavyosemea, lakini kwa chini hapa hili jiwe kwa ukaribu, yani ukiangalia sasa kuna sura ya kwangu, yani inaonekana wazi kabisa. Labda kama ingekuwa inaonekana vizuri sana, unaiona hii sura hii hapa. Hii sasa maana kwa picha hii sasa, kama hukuiona kule, hii ndio inaonekana vizuri kabisa ya kwangu. Bado haijajiseti vizuri, bado tunataka tuonyeshe hii picha hii hapa. Ehe, hii hapa sasa, hii picha hii ya kwangu hii hapa. Kwa hiyo kama ile hukuiona vizuri, hapa naonekana vizuri zaidi mimi. Hii hapa picha hii hapa, sura yangu kwa chini. Hapa kuna kivuli, lakini hapa ni picha ya anenkabidhi, yani picha inaonekana vizuri kabisa. Hiyo sura yangu hii hapa. Hiyo sura yangu hii hapa, hii hapa. Haina wasiwasi wowote. Kwa hiyo kwenye picha hii hapa, huyu ndo Muhammad huyu. Sasa tunakuja sasa kwenye vioo. Kwenye kioo nasema kwamba ni kama hii hapa ambayo nimetoka kuonyesheni. Hii ni picha ya Muhammad ya kioo, lakini bado nataka kuitika kidogo hapo. Hii hapo bado kidogo hapo hapo tu naona itulie hapo. Sasa picha ya Muhammad, hiki ni kilemba chake huku juu chote hiki, alafu huku shingo, sura yake ni hii hapa, iko hapa, hii hapa nyeupe, hii hapa, hii. Hii sura yake nyeupe, ameangalia kwa huku kwenye kioo hii. Huyu hapo Muhammad amevaa kilemba hiki kikubwa hiki, maana Muhammad alikuwa kama mfalme hivi. Huyu hapo. Ehe, hapo kidogo inaonyesha sura yake ni hii hapa. Hiki ndio kilemba chake, ameangalia huku sura. Huyu hapo. Kwa hiyo huyo ndo Muhammad, huyu. Huyu sura yake ndo hii hapa. Kilemba huku ndo hiki juu alichokivaa hiki. Kwa hiyo huyu ndo Muhammad huyu. Lakini kwa hapa hapa pana giza, yani kuna picha ya giza iko kwenye shavu lake ambayo ni picha yangu mimi. Kwa hiyo Muhammad ndo huyu. Huyu. Huyu ndo Muhammad. Weupe nadhani mnaona ameangalia kwa huku. Huyu ndo Muhammad huyu. Hii ni kwenye kioo. Sasa kwenye vioo inataka ustadi zaidi katika kuonyesha, kwa sababu kioo kama mnavyofahamu kupata uhalisia inakuwa ni ngumu. Lakini kiutaalamu vikinani picha zake, yani picha zinaonekana vizuri uhalisia. Kwa hiyo huyu ndo Muhammad. Kilemba ni hiki cha juu huku, hapa pana kilemba chake, kuna nani nyeupe, kuna sijui nini kama sijui. Kwa hiyo huyu ndo Muhammad. Sasa Muhammad ndo mimi.
Ukija hivi, hii picha kioo kingine, huku juu huku ni mimi. Ukigeuza kwa hivi unakuta Muhammad mwenyewe amevaa kilemba hiki hapa. Kwa hiyo ukipiga vizuri hizi picha zinaonekana picha, lakini hii ni Muhammad amevaa kilemba. Lakini ukigeuza hivi hivi inaonekana mimi naangalia huku. Sasa hii kumulika mulika unaweza ukachukua muda mrefu, lakini ninachosema nini hivi, picha za Muhammad za kwenye vioo ziko nyingi. Sasa tuje hapa, hili ni jiwe, hili ni jiwe hili hapa. Sasa hii ni picha sasa ya Muhammad. Kilemba ninachosemea kile ndo hiki hapa, hiki ndo kilemba chake. Alafu mimi ndo huyu mweusi umeniweka hapa, lakini hii ina maandishi, ina maandishi mengi mengi. Kwa hiyo kiutaalamu ukisoma una nani vizuri tu. Kwa hiyo huyu ndo Muhammad. Hili ni jiwe ambalo huwezi kumulika. Hili hapa. Huyu ndo Muhammad, sura yake. Ukigeuza kwa hivi ndo hivyo tena. Huyu ndo Muhammad huyu. Lakini ukija kwa hivi unapata picha hiyo hapo. Hii. Huyu ndo Muhammad. Sasa tuende labda kwenye mtume wa mwisho, alafu nimalizie Muhammad. Nilionyesha kwamba pale nimeonekana mimi, alafu mtume wa mwisho akaonekana vizuri zaidi. Kwa hiyo mtume wa mwisho ndo huyu. Huyu ndo mtume wa mwisho. Huyu ndo Dansiri. Huyu hapa. Huyu ndo mtume wa mwisho. Lakini kichwani mwake naye amewekewa picha yangu mimi ambayo ndo hii nyeusi. Hii hapa. Huyu. Kichwani kuna picha yangu mimi. Kwa hiyo huyu ndo Dansiri. Kwa hiyo nimeonyesha picha zote zote za mitume mpaka mtume wa mwisho ndo huyu. Sasa mimi picha zangu ziko nyingi za utume. Kwa hiyo nitakuja kuonyesha picha yangu mimi na kitabu ambacho wao walikuwa na kikokotoa na mpaka wamenikabidhi mimi. Nitakuja kuonyesha tena. Lakini leo namalizia kwa Muhammad. Naona. Sasa picha zangu mimi hapa zimeonekana kwa mitume wote hawa wawili. Sasa na kitabu changu ndo hiki ambacho walikabidhiwa hawa. Kwa hiyo hapa nadhani nimeshaona picha ya mtume wa mwisho huyu hapa. Sasa nataka nionyeshe jiwe kubwa sasa la Muhammad ili Waislamu muweze kuelewa vizuri. Jiwe kubwa la Muhammad sasa. Jiwe kubwa la Muhammad ni hili. Hili ndo sura ya Muhammad. Nadhani nimeonyesha kwenye jiwe dogo hili. Hili. Nadhani mnaona huyu ni Muhammad. Hebu angalieni sura yake hii hapa. Sasa na huku ndo Muhammad anaangalia kwa huku. Kwa hiyo huyu ndo Muhammad. Jiwe kubwa hili. Hili hapa. Hili sura yake ndo hii. Sasa Muhammad alipandishwa daraja la juu. Hebu angalieni sasa, huku ni sura hii hapa. Hii ni sura hii ya Muhammad kama nilivyoonyesha. Sasa Mungu amempandisha daraja. Kwa hiyo huku juu ameweka tena kama sura yake tena, kwamba huku ni kupandishwa daraja. Sasa alipopandishwa daraja, amepandishwa daraja, angalieni kwenye jicho lake hapa, hapa amemwekea alama ya pembe nne. Ndo kitabu changu mimi ambacho kimekokotoa kutoka kwa Nabii Musa, ndo kitabu hiki. Lakini alama ya kupandishwa Muhammad daraja la juu ndo nembo hii hapa mnayoiona hii hapa. Hii hapa kama mshale hivi ameweka kama mshale hii hapa. Huko ndo kusikia ukipandishwa daraja la juu ndo hili. Kwa hiyo nilivyosema kwamba Muhammad alipandishwa daraja la juu ndo hapa. Na ndipo pale alipomweleza Waislamu mnaposema kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho, nasema jinsi alivyokuwa ameelewa Sawa, lakini si kwamba yeye alikuwa mtume wa mwisho. Mwenyezi Mungu alichomwambia Muhammad kwamba wewe Muhammad, nimekupandisha daraja la juu, badala yako wewe hakuna tena. Yaani hakuna atakayepandishwa daraja la juu kama alopandishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nembo ya kupandishwa ndo hii hapa. Sasa hili jiwe lina maana gani? Ukikatia sehemu hii hapa, hii ni sura yangu mimi, amewekewa sura yangu mimi huku na jina limeandikwa hapa. Kwa hiyo utakuta hapa, ukianzia hapa hapa imeandikwa Adam na Muhammadi. Muhammadi jina lake ni hili, imeandikwa hapa, hili Ahmadi, hili hapa. Utasoma hapa, huyu ndo Ahmadi, huku mimi ndo Adam. Kwa hiyo mimi ndo huyu. Sasa Muhammadi alikuwa anazungumzia nini? Muhammad alikuwa anatumia nembo ya mwezi na mwezi, mwezi na nyota. Sasa nataka niwajulisheni kwamba maana ya mwezi manake ni mimi Adamu, nuru. Kwa hiyo hapa ukikata hapa, mfumo huu hapo ukikata hapa unakuta mwezi ule ambao Waislamu wanautumia kwenye nembo ndo huu huu hapa. Mnaona mwezi huo uko kwenye kichwa changu mimi ndo huu huu. Ukikatia hapa ndo huyu hapa ndo mimi, na ukigeuza kwa hivi ndo ananionyesha kwamba wewe ndo Adamu. Hapa ameniweka weusi wangu picha kwenye mwezi hapa, ndo huu hapa, na sura ndo hii naangalia huku kama vitu vingine. Kwa hiyo ndo hii hapa tumekata hapa. Kwa hiyo maana ya mwezi ndo mimi. Sasa nilitafsiri maana ya macho. Kwa hiyo macho nitawajulisha, lakini ngoja kwanza nimalizie hili hapa mujue maana ya mwezi wa Islamu. Sasa nyota ndo huyu anayekuja, ndo yule dansiri ambaye nimemwonyesha, ndo maana. Kwa hiyo kilichokuwa kinazungumziwa ni kimoja. Sasa Mungu hapa anaonyesha tena hapa kwamba ukigeuza hivi hivi, ukigeuza hivi hapa, mimi ni Adam, imeandikwa jina ndo Adamu hapa. Sasa ukigeuza kwa hivi, Mungu anaonyesha kwamba nimezaliwa wapi. Kwa hiyo hapa amechora ramani ya Afrika hii hapa hii. Sasa hapa mtaona hapa pana Mungu hapa, nitaonyesheni hapa. Lakini Muhammad anazaliwa huyu Muhammad si, kuanzia hapa. Kwa hiyo Muhammad amezaliwa wapi? Amechorewa hapa Uarabuni alikozaliwa, ndio hii ameonyeshwa hii picha yake ya Uarabuni hii hapa, hii hapa picha ya Uarabuni ni hii hapa, alikozaliwa ndio hii hapa. Hii. Mimi Adamu nimezaliwa wapi? Afrika. Hapa amechora Mwenyezi Mungu. Sasa tunageuza, tukigeuza hivi hapa nimesema kwamba hapa pana Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa hivi, hii ni picha Subhana wa Ta'ala, hii imepita hii hapa, hii picha Subhana wa Ta'ala hii. Sasa aliteremka katika bara la Afrika, maanake kwamba katikati ya dunia, katika nchi ya Tanzania, aliyemuumba yule ndo huyu anaonyesha hapa, ameniumba kwa udongo na sura yangu ndo hii inaonyesha hapa. Kwenye jicho lake hapa amekuja hii sura hii hapa ya kwangu mimi huyu. Kwa hiyo sura Subhana wa Ta'ala ni hii hapa. Lakini ukija kuangalia vizuri kwa hapa pana jina Adamu. Kwa hiyo Adamu mwenyewe ndo huyu huyu huyu, sura ndo hii ya Subhana wa Ta'ala hii hapa huyu, na Adamu ndo mimi ndo huyu. Kwa hiyo huku ameonyesha kwamba ni Afrika hii. Kwa hiyo Afrika ndiko alikokuwa ameshuka Mwenyezi Mungu, ndiko huko nako waitieni. Sasa leo nimependa nionyesheni hivi, ingawa hili lina tafsiri nyingi, kwa sababu ameonyesha we Adamu ndo chimbuko la wanadamu wote. Kwa hiyo ukija huku kuna picha hizi, kuna picha ndogo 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 nyingi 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 zimejaa. Hizi zote mnazoziona hizi ni picha kwamba wewe Adamu, wewe ndio uliyesababisha umma huu wote huu. Kwa hiyo kuna picha nyingi huku huku huku. Sasa nimeonyesha kiujumla namna hii muweze kufahamu.
Muweze kufahamu kwamba maana yake ni nini. Nimeonyesha kiuhalisia muweze kufahamu kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu wako watano. Kwa hiyo Waislamu pale mnaposema kwamba Muhammad ni mtume wa mwisho, si mtume wa mwisho. Nadhani nimeonyesheni mtume wa mwisho ambaye ni Naziri, ambaye tuko pamoja na mimi. Kwa hiyo leo nilikuwa napenda nionyesheni haya. Nionyesheni haya kwa leo. Sasa natoa hivi vipande vifupi vifupi hivi ili walimwengu muweze kuelewa, kwa sababu hiki ninachokifanya mimi ni kitu ambacho alitaka kufanya Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, kama tungekuwa tunamfikia. Yaani kama Mwenyezi Mungu tungekuwa tunamuona tu kwamba yuko Dar es Salaam au yuko China au yuko Marekani, watu tungekuwa tunamfuata, tunamuuliza. Kwa hiyo historia hii yeye amekifanya, lakini amenikabidhi mimi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mpole, Mwenyezi Mungu ni rahimu, hapendi kelele. Mwenyezi Mungu kila kitu. Kwa hiyo jukumu hili amenipa mimi, na ndio maana unakuta ameniweka mdomoni, kaniweka kwenye jicho, niko kwenye kichwa chake. Kwa hiyo tutaendelea na hatua zingine za kuwajulisheni muweze kufahamu zaidi. Lakini kwa leo itoshe tu kwamba mupate jibu walimwengu hili ninalozungumza. Hii sio video tu kwamba mimi nacheza cheza. Hii sio movie. Hii sio movie. Kwa hiyo baada ya kusema haya nasema wallahu alam.